AFANICK TV.
Home of talent.
AFANICK TV.
AFANICK TV.
Home of talents.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ningependa tena kukukaribisha ndani ya AFANICK TV. Kwa majina mimi najulikana kama vile Enokatei, na katika studio zetu basi tuko na wageni wenye ambao wako wanasapoti, wengine UDA na mwingine ako katika upande wa Azimio, na tukiwa na mwanahabari mwenza hapa, basi tuko na maswali yenye ambayo wenda hatuna majibu yao, lakini wageni wetu wako na majibu hayo. Karibu sana katika studio zetu. Basi ningependa nikaweze kukaribisha mwanahabari mwenza kisha yakaweze kujitambulisha ili tukaweze kuendelea.
Nami naitwa Nicholas na leo tuko na wageni wawili ambao watatufafanulia na pia watatupa maoni yao kuhusu maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea na mrengo wa Azimio.
Bila shaka basi, jinsi ambavyo unaona katika upande wangu wa kulia na vile vile katika upande wangu wa kushoto pale niko na manduu wawili. Ningependa kwanza kabisa wakaweze kujitambulisha, kila mmoja akaweze kutambua kile chama chenye na ambacho mwenyewe ako, ili tukaweze kuendelea kwa pamoja. Ndugu yangu karibu sana.
Asante sana kwa fursa. Nasema mimi ni mtu wa Azimio. Na naitwa Bwana Boniventure Makuti. Na asante kwa fursa sana.
Asante ndugu yangu.
Alright. Nami kwa pande ingine naitwa Joseph Murife. Mimi naye pande yangu sikuwa na support Azimio, manake mimi ni mtu wa UDA.
Asanteni sana.
Asanteni sana. Basi jinsi ambavyo umesikia, kuna mmoja anasema kwamba yeye ni mwana UDA na mwingine ni mwana Azimio. Bila shaka basi ningependa jinsi ambavyo tulikuwa tumejipanga, mwanahabari mwenza akaanze kuwauliza maswali ili tukaweze kupata majibu yao.
Bwana umesema unaitwa nani?
Naitwa Boniventure Makuti.
Bwana Venture, nakuuliza kulingana na hii mambo ya maandamano, wewe uko na maoni gani? Yanakusaidia vipi maandamano?
Unajua maandamano, mimi na support maandamano juu ya economy ya Kenya venye imenipeleka. Kwanza kwa sahii hata sina pipi, unga iko juu, karamba iko juu, nitaoa nini bwana? So hii maandamano bado Wakenya wanafanya vizuri na sioni ubaya wa maandamano juu tuko tayari, hakuna wakati tutangoja, ni mpaka tupate haki yetu kama sisi wa Kenya. Asante sana.
Bwana Boniface, jinsi ambavyo umesema kwamba hauna bibi, maisha venye yamekuwa magumu zaidi. Kwa hivyo mkienda kuandamana, je, kuna suluhisho itapatikana pale ama jinsi ambavyo kiongozi wenyu leo amesema kwamba maandamano yatakuwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Je, kuna vile yeye mwenyewe anawapea pesa kidogo ili kwa sababu ukiangalia kama siku ya Jumatatu tarehe 20 mumeshinda kule town mkizunguka kila mahali siku mzima. Je, kuna kitu ambacho mnapata ama mkitoka pale mnarudi nyumbani bila kitu?
Hapo kwa kurudi bila kitu hapo siwezi tanganya. Tunakula tiakasi mpaka unapata ukifika kwa nyumba umeshiba. Sasa mambo unaona hiyo mambo unaongea ati kama tunalipwa. Baba ni baba yetu. Tunamfanya favor. So tunakuja kama tumeshiba, ni tiakasi tunaongezea tu bonus na ile maji ndio tunapiga tu hiyo kama shughuli tu ya njia.
Kwa hivyo akisema right mnaenda right.
Akisema kitu yoyote tunampatia, ni baba yetu.
Haya, wacha tuende kwa mwenzetu pale asikane kama amekwama. Ningependa kuuliza kwamba tunaona kiongozi wenu wa Kenya Kwanza amenyamaza, haongei kuhusu maandamano, anakatazana tu maandamano. Unaona kama kuna matunda ambayo maandamano yatazaa kweli?
Alright. Kwa pande yangu nayo naweza sema hivi, maandamano hayana matunda yoyote wala hayana uzao wote ule ni mzuri pale.
Kwa hivyo unaona ni kazi bure wanafanya.
Sijasema ni kazi bure, lakini unaona sasa kama venye walichaguliwa, kuna wale wanawakilisha wa Kenya kwa bunge la taifa. Manake sasa kama Mkenya ana shida anawakilishwa na mbunge wake pale. Maandamano nayo hayasaidii.
Na kama Mkenya anajisikia kwamba malalamishi yake hayafikishwi na mbunge na pia mtu ambaye alipigia kura, una expect afanye nini kama sio maandamano?
Sasa huyo mwenye tumemwakilisha anatuwakilisha pale bungeni, kama yeye naye hatuwakilishi vizuri, hiyo ni makosa na anaweza pata adhabu.
Mwenzangu, una maswali gani kwa huyu UDA?
Bwana Jose, umesema unaitwa Bwana Joseph.
Yeah.
Umesema kwamba wale wawakilishi wenye ambao umeweza kuchagua wakaingia bungeni, wengine ni maseneta pale, wasipowakilisha vizuri hawafanyi vizuri. Ndio maybe ndio maanake umeona wanaazimio wamejitokeza na kusema kwamba waliochagua, kwa mfano ukiangalia serikali yenye iko hivi sasa, wao hawakuichagua, waliipinga. Na Mheshimiwa Ruto alisema kwamba katika lugha ya Kimombo akasema kwamba anataka a strong opposition ili akaweze kukosolewa wakati wote atakapokuwa anaenda vibaya. Na tumeona pale kwamba wanaazimio wamekuja na nguvu mingi tena zaidi. Hadi pale tuliona wengine wamepigwa risasi, watu wawili wamepigwa risasi katika upande wa Jacaranda, na vile vile kule upande wa Maseno kuna mtoto aliweza kupigwa risasi akaweza kufariki. Je, hiyo ilikuwa kauli ya serikali kupangilia ama kulikuwa aje? Kwa vile wewe umesema uko katika upande wa serikali.
Hiyo nayo haikuwa suala ya serikali kufanya tendo lile, lakini kuna ile kitu yenye raia haifai kufanyia serikali, manake serikali iko na mwenendo yake. Nasema kwamba kama kuna masaibu yoyote yenye yanaletwa na maandamano ni kama haya yenye unasema kuna mtu mmoja naye aliweza kukufa pale kwa maandamano. Unasikia mwenzetu hapa anasema naye anapigwa tear gas tu, tear gas wanakula. Haimaanishi sisi wote hatutaki maandamano. Kila mtu maisha inamfinya, kila mtu kila kitu anataka. Maandamano nayo mi naweza sema kwa pande yangu maandamano hayasaidii.
Bwana Boniface, ningependa nikuulize swali moja. Umesema kwamba nyinyi wanaazimio mumekula tear gas na mumezizoea kwa vile kuna baadhi tuliweza kusikia akisema kwamba tear gas ni ushuru ya wananchi katika taifa la Kenya. Ndiposa pale ulisikia kwamba mwakilishi wa bunge katika upande wa Embakasi anayejulikana kama vile Babu Owino alisema kwamba tear gas za jana zilikuwa zimeexpire, kwamba hazikuwa za mwaka wa 2023. Je, ni kweli kwamba tear gas ni ushuru yenyu ama ni maneno tu kufurahisha watu, lakini nyinyi mnaumia mkipiwa tear gas?
Ni ushuru yetu. Hiyo pesa imelala kwa stock. Mpaka marungu tulipigwa mpaka marungu, usisahau marungu walitutwanga. So hiyo tear gas wamepunguza ukali, si kama ya kitambo. Sijui walileta mchina karibu material, watengeneze tear gas, unapata unalia mpaka tamu. Hii ni tamu sana, yaani ni sukari. Ndio maana nakwambia maandamano hatuwezi kosa. Si lazima baba atulipe, tuko sawa, tutafika na tufinye serikali. Serikali iangalie mapato ya Wakenya, si tuko chini sana.
Kwa hivyo siku ya Alhamisi wewe utakuwa kule town ama utakuwa wapi katika maandamano? Kwa sababu we utakuwa upande wa Jacaranda ama utakuwa upande wa Nairobi CBD?
Mimi nitakuwa pande zote, siwezi taja juu unajua kuna nyumba 10 watanitafuta, lakini mimi CBD lazima nifike, nirushe mawe na nipigwe lungu na nikule tear gas. Hiyo ni pesa yetu, kitu ya kwanza ni pesa yetu.
Na je, wale waandamanaji wenzako waliopiwa, wengine wakapelekwa hospitali, je, na wengine wakashikwa wale 238, je, kiongozi wenyu ameenda kuwatembelea mahali popote hospitalini ama kwa jela pale ili akaweze kuwatoa?
Papa ni papa, kitu ya kwanza. Sasa papa atashughulika hiyo maneno. Unajua jana ameshikana sana, lakini leo na hope ameachiliwa.
Nauliza, kwa mfano ukiangalia wale wabunge na maseneta wanne walioshikwa, haikuchukua hata wakulala, lakini waliweza kutolewa haraka haraka. Na je, hawa wengine wenye ambao ni wafuasi walioshikwa, je, ni nini ambacho kimefanyika? Kwa sababu umesema unafikiria, kwa hivyo haujui, kwa sababu wale wabunge wengine najua kwamba unajua waliweza kutoka ndani.
Unajua wale wa maana ni hawa wakubwa, hawa watoko tuwashughulikia baadaye. So papa alisema watashughulikiwa mapema, mapema is the best, watashughulikiwa ndugu yangu. So usijali na hiyo mambo ya kuachiliwa.
Bwana Boniface, ningependa kuuliza kwamba tunajua Wakenya wanaumia na pia kila mtu anahangaika. Cost of living iko juu. Hakuna njia nyingine mngetumia kama Azimio isipokuwa demonstrations, kuharibu mali ya watu, wengine wanakufa.
pia kupigana. Hakuna njia ingine pia mnaweza tumia mbadala?
Unajua njia ni mingi ya kuua nyoka. Sasa tulijaribu njia zote tukamsikiza, tukae kiti moja, akasema no handshake. Sasa tungefanya nini? Ilibidi tumekuja kama pomlast.
Oh, kwa hivyo hamtaki cost of living iteremke, mnataka handshake.
Sisi tunataka handshake.
Oh, kwa hivyo hiyo tu ndio kitu mnataka.
Tunataka handshake na unga ishuke, vitu mbili.
Haya, sawa. Bwana Joseph, ningetaka kuuliza kwamba
Yes.
tuliona huko Kisumu wengine walikuja na jeneza wanaandika Ruto go, na ni kama hiyo jeneza ni wanatengenezea kiongozi wenu. Wewe ni maoni gani unaweza ni nini yani unaweza kuwa unafikiria ukiona hilo jeneza?
Mimi pande yangu nayo naweza sema mwenye alikuwa anafanya jambo kama hilo, naweza sema ni kama mwenda wazimu. Manake huwezi fanya tendo kama hilo. Njia ya maandamano ni vita. Na kama watu wanapigana, je, wenye wanapigwa ni wagani? Wenye walipigia UDA huwezi wajua. Wenye walipigia Azimio huwezi wajua. Unapata mtu wa Azimio pale, anakuja, anapiga mtu, anamuibia, unadanganywa ni maandamano, wanatetea Wakenya wala sio kutetea Wakenya.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba kuna supporters wengine wa Kenya Kwanza walikuwa wanahusika kuibia watu na kupiga watu pale kwenye maandamano.
Mimi naye anaweza sema hii maandamano hatuelezwi ni maandamano ya nini. Ila tu tunafuata baba akisema tunaandamana, hatujui anaandamania nini.
Swali nimeuliza ni kwamba unafikiria kuna watu wa Kenya Kwanza ambao wana support Kenya Kwanza ambao wanaharibu mali ya watu na pia kuibia watu wengine pale tu kwa maandamano?
Mimi naye anaweza sema watu wa Kenya Kwanza hawahusiki kwa maandamano wala kuibia watu pale. Manake kama mtu anasupport Azimio, yeye ndo anaenda kuandamana.
Una ushahidi mgani?
Mimi niko na ushahidi kwa sababu watu wote wenye walikuwa hapo wako na alama za Azimio.
Alama ziko wapi?
Wengi wao wamevaa shati zenye ziko na chapa ya Azimio. Hujaona pale mtu yeyote ako na chapa ya UDA.
Ndugu yangu Enoch, kumalizia.
Bila shaka basi umesema vizuri kwamba wako na alama ya kuashiria kwamba wao ni wana Azimio. Na jinsi ambavyo ulisikia kwamba kulikuwa na maandamano fulani kule Kiambu, wana Kiambu walipigia Ruto kura. Katikati yao au wote walikuwa wa Azimio.
Mimi naye naweza sema pande ingine, hii kitu ya maandamano imekuwa ni kama jokes. Aje, watu wengine wanafanya ni kama jokes. Sisi wote kuna wale walipigia Azimio, kuna ile nusu ingine ilipigia UDA. Lakini siku ya maandamano, je, utajijua aje wewe ni wa Azimio ama wewe ni wa UDA? Siwezi sema wenye wanaandamana hawakupigia UDA, lakini wenye wanapigana, wenye wanaleta hizo mambo mbaya mbaya ndio tunawapiga teke waende na huko.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, hapo ndio tunafika kikomo leo. Tutapatana tena siku ingine. Mungu azidi kuwabariki kutoka hapa Afanick TV. Jina langu ni Enoch Atei na mwenzangu hapa.
Nicholas Chalo.
Joseph Murife.
Ulivenja maguti mwenyewe.
Right, thank you.
Asanteni sana.